Hi, this is My Fair Skin na leo nataka nikujulishe huduma zetu. Sisi bwana My Fair Skin tuna deal na changamoto ya ngozi yoyote. Wewe ambaye una changamoto ya ngozi ambayo unajua hii My Fair Skin wanaiweza, karibu sana. Lakini leo niko hapa kuwasaidia watu ambao wanasumbuliwa na chunusi usoni kwao. Chunusi haziishi. Jamani, sisi My Fair Skin kabla ya chochote tunakupa huduma kwanza, tunakufanyia facial treatment nzuri sana, na tunazo facial treatment nzuri, tunayo enzyme facial, tunayo carbon laser treatment, tunayo microdermabrasion, tunazo facial nzuri sana kwa ajili ya kusaidia ngozi yako irudi kuwa nzuri, iondokane na chunusi na kupunguza mafuta usoni. Lakini baada ya treatment zote tutakuonesha bidhaa ambazo zitaenda kukusaidia ukiwa nyumbani ili uendelee kupata ngozi nzuri, ili mapele yaishe na yasirudi tena. So kwa leo hapa nimeshaonesha huduma ambazo tunazifanya My Fair Skin, na ni muhimu sana kufanya huduma kwanza kabla ya kuanza kupaka product, kwa sababu unatakiwa utoe kwanza ule uchafu wote kwenye vile vijitundu vyote viwe visafi. Baada ya hapo, hata kupaka product yako yoyote inakubali, kwa kuwa ngozi yako tayari imekuwa safi na imepona, kwa kuwa sisi tayari tumeshakufanyia tiba. Wewe ambaye uko mkoani, tutakuelekeza namna ya kutumia bidhaa hizi hizi kujifanyia treatment ukiwa nyumbani. Wewe ambaye uko Dar es Salaam, usiwe mvivu, njoo My Fair Skin tukufanyie treatment. Baada ya hapo tutakupatia bidhaa hizi. Hii ni set kwa ajili ya kuondoa chunusi usoni kwako. Jamani, usije ukasema hizi lotion zote hapa ni unatakiwa uzitumie kwa mara moja. Madam, mimi nitatumiaje hizo lotion? Jamani, sio zote, inategemea na aina ya ngozi yako. So jamani, wewe ambaye una changamoto ya chunusi, sisi My Fair Skin ambacho tutakifanya, tunakupima kwanza kabla hatujaanza kukupatia huduma yoyote wala kupatia bidhaa yoyote. Hii ni sabuni ya kuoshea uso wako. Hii ni sabuni ya kuoshea uso wako. Lakini pia tunakupatia dawa ambazo hizi dawa sasa ni kulingana na aina ya chunusi zako usoni kwako. Kama chunusi ni nyingi sana, itatulazimu tukupatie acne treatment namna hii. Lakini kama ni kawaida, tutakupatia acne treatment hii hapa. Hizi zote ni dawa ya chunusi na tunakupa mojawapo na inategemea na ngozi yako. Lakini ni vizuri sana kama unakuwa una chunusi tu, unakuwa unazitoa kwanza zile chunusi, na hii ni tool ya kutoa chunusi. Sasa bwana, ukifika My Fair Skin baada ya kupatiwa huduma, jamani, hii ndio set ambayo tutakupatia. Hii ndio set yetu kwa ajili ya kukausha mapele usoni kwako, kupunguza mafuta usoni. Jamani, usiondoke My Fair Skin kabla hujapata hii sabuni. Yaani hata kama umekuja una changamoto nyingine yoyote, hebu ulizia hii sabuni, iwe na sabuni yako ya kuoshea uso wako. Nakwambia ukweli, utasahau changamoto za mapele usoni kwako. Sasa bwana, wewe ambaye unasumbuliwa na mapele usoni kwako, unasumbuliwa na chunusi haziishi, hii ni sabuni nzuri sana kwa ajili ya kuoshea uso. Ukishamaliza kuosha uso, hii inakausha vipele lakini pia inapunguza mafuta usoni. Kwa hiyo ukirudi ndani kazi yako itakuwa unajispray, unajispray, unajispray ngozi yako. Sasa hapo ule mpauko wote unaisha, lakini haya ni maji maji. Unakuwa hujaweka mafuta usoni jamani, umerudisha tu unyevu unyevu. Wewe ambaye sasa unasema mimi madam sipendi mambo mengi usoni kwangu, mimi ni mkaka. Ukimaliza hapa nenda kazini. Usicomplicate maisha, lakini kama unafanya kazi za kushinda juani, uwe na sunscreen, na kama si hivyo basi uvae kofia, ingawa kofia inazuia kidogo sana mionzi ya jua kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na sunscreen. Haya, wewe ambaye unasema madam, mimi bwana ni kamdada, mimi ni mrembo, nataka ngozi yangu kwanza iglow, ni iwe na unyevu unyevu, ngozi yangu ing'ae vizuri. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye collagen. Collagen sasa itasaidia kuweka unyevu unyevu kwenye ngozi yako, lakini pia itasaidia kuondoa mikunjo. Yaani hapa kila moisture na kazi yake. Haya, wewe ambaye una sensitive skin, nitakupa hii hapa. Unaiona hii? Yaani itasaidia ngozi yako kwanza irudi kuwa vizuri, weka unyevunyevu wa kutosha usoni na kuiponya ngozi yako, kwa sababu hii ina wingi wa vitamin E. Kwa hiyo hizi moisture zote unazoziona hapa ni kwa sababu ngozi yako nilivyoijua ndio nitajua ni serum gani nitakupatia, toner gani nitakupatia, au ni moisturizer gani nitakupatia. Moisturizer ni lotion ambayo inaweka unyevunyevu kwenye ngozi yako. Hizi zote zina kazi tofauti tofauti, kila mmoja na mahitaji ya ngozi yake.
Ukiona nimekupa hii, maana yake nimeiona ngozi yako ndio nikakupatia hii. Jamani, hautumii hivi vyote, ni kimojawapo. Ni kimojawapo. Kuna mtu anajiuliza, madam, hizo ni shilingi ngapi? Kama nikikupa hii ni 35,000 tu, hii ni 50,000. Hii ni Olay, watu wanaipenda sana hii Olay kwa sababu imewafanyia maajabu kwenye ngozi zao. Hii ni 30,000, hii ni 30,000. So jamani, nataka niwaoneshe. Kuna mtu anajiuliza sasa, madam, okay, kila siku mtafanya hivyo. Jamani, kujitibia chunusi, hauwezi ukaniambia eti ukipaka tu hii alafu basi. Hapana, wewe ambaye una chunusi nyingi, tumeshakufanyia treatment kule ofisini spa, tumeshakutolea mapele yote, ngozi yako imekuwa safi. Ni muhimu sana ukiwa unarudi nyumbani nikupatie hizi bidhaa mojawapo kati ya hizi. Hizi ni acne treatment, hizi ni anti acne kwa ajili ya kukausha vipele usoni, kuondoa vipele usoni. Jamani, kabla hujatumia dawa yoyote kati ya hizi, ni lazima uwe na kifaa. Hii ni acne tu kwa ajili ya kutoa zile mapele zote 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 zote. Baada ya pale ndio unatumia hii. Kwa sababu ya wewe ambaye uko mkoani sasa, unasema madam, mimi niko mkoani, nitafanyaje treatment? Nitakupa hizi hizi bidhaa na nitakuelekeza jinsi ya kufanya ili zikusaidie kuondoa mapele usoni. Usisahau hapa tumeongelea mapele usoni, hatujaongelea kama una madoa usoni. Kwa hiyo hatujaongelea. Kuna ambaye anasema madam, mimi nataka nikiwa napaka hizo bidhaa kangozi kangu kangae. Jamani, tutibu kwanza chunusi. Wewe unatakaga mambo mengi, ndio maana hauponi. Unataka hapo hapo ung'ae, hapo hapo mikunjo ishe, hapo hapo ngozi iondoke sensitivity, hapo hapo upendeze, chunusi ziishe. Hapana, anza kutibu kimoja baada ya kingine ili ngozi isichanganyikiwe. Kwa leo tuishie hapo. Hii ni set ya kuondoa chunusi usoni kwako, na nimekutajia tiba za kuondoa chunusi na mafuta mengi usoni. Hii ni set pia kwa ajili ya kuondoa mafuta usoni. Wewe mwanaume ukiwa na hizi hapa umemaliza kabisa, na kama una chunusi ukaongeza na hii umemaliza kabisa. Karibu sana My Fair Skin.
Hi guys, this is My Fair Skin na mimi ni Madam Janet. Leo nataka nikuoneshe jinsi ya kutumia seti yetu ya chunusi, na hivi ndivyo utakuwa unafanya. Hii ni sabuni ambayo unaitumia kuoshea uso wako. Kwa hiyo utachukua kitambaa laini. Sabuni hii iko sealed, kwa hiyo utatoa seal, utaanza kutumia sabuni yako. Utachukua kitambaa laini, utaanza kutumia sabuni yako, unapaka direct kwenye ngozi yako. Utakuwa unasugua namna hii, unaongeza sabuni kidogo maeneo yote. Utaiacha sabuni hii kwa dakika 2. Dakika 2, usizidishe dakika 5. Baada ya hapo utaosha uso wako. Kwa hiyo sasa nitasubiri dakika 2. Sasa nitaosha uso wangu. Kwa wewe ambaye una mafuta kidogo utaacha, utakuwa umemaliza hapo. Lakini kwa wewe sasa ambaye unasumbuliwa na chunusi, kama ndo siku yako ya kujifukiza, utachukua hiki kichuma. Baada ya kuwa umejifukiza, utatoa sasa vile vipele vyote unakuwa unatoa kutumia hii ncha hii huko. Unatoa vile vipele, unatoa yale mafuta, unakwangua usoni kwako. Unatoa namna hii, mafuta inakuwa inaingia kwenye hiki kichuma. Baada ya hapo, utachukua sabuni yako tena na kitambaa laini kama hivi, alafu utaosha mara ya pili. Kwenye zile sehemu za mapele, hakikisha sabuni inaingia vizuri kabisa. Sehemu za corners hizi hauruhusiwi kuweka sabuni kwa sababu kwanza hazina chunusi. Unaweka sabuni ya nini? Kwa sehemu zenye chunusi kama huku, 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 weka sabuni na iache sabuni ikae, ila usizidishe dakika 5. Sabuni hii inapunguza mafuta sana usoni.
Kwa hiyo usiache usoni kwako kwa muda mrefu. Hapa ninasugua kwa kutumia kitambaa laini kama unachokiona. Situmii nguvu nyingi, lakini nahakikisha sabuni inakaa usoni kwangu. Baada ya hapo, sasa nimemaliza kuosha uso wangu, nitakausha uso wangu. Kama ni hapa nina dawa ya kukausha vipele. Hii nitaitumia mara moja au mara mbili kwa wiki, inategemea na hali yako usoni. Kama una chunusi nyingi, mara mbili kwa wiki sio mbaya. Lakini kabla ya kupaka hii dawa lazima uwe umetengeneza njia kwenye vile vipele. Unapakaa dawa yako ya chunusi. Dawa hii usiweke nyingi sana, unaweka kidogo kidogo. Dawa hii pia iko seal, kwa hiyo unachukua kidogo kama hivi, unaweka kwenye sehemu yenye vipele, unapakaa. Unapakaa, unahakikisha dawa imesambaa vizuri kwenye uso wako. Unaongeza kidogo, especially zile sehemu za mapele. Unapakaa. Hii dawa inakausha vipele, lakini pakaa zaidi kwenye sehemu zenye vipele. Kama una vipele upande huu, basi hakikisha dawa inaingia vizuri upande huo, unaongeza kidogo, unaingiza upande huo. Yes, hapo nimekuonyesha jinsi ya kutumia dawa ya chunusi. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kutumia moisture. Na hii ni moisture ambayo utakuwa unapakaa kwenye ngozi yako. Sasa hii moisture utakuwa unapakaa asubuhi na jioni, kasoro ile siku ambayo utapakaa dawa yako ya chunusi. Hii moisture unapakaa namna hii, unachota kidogo namna hii, unaweka kwenye uso wako, kisha unaanza kusambaza vizuri ili ngozi yako ipate nuru nzuri. Sasa hivi vitu vyote hapa vya kuondoa chunusi pamoja na sabuni havichubui, isipokuwa ni muhimu sana sana kama wewe ni mdada unataka upendeze, ung'ae, tumia kwanza seti yako, pona chunusi. Ukishapona ninakupatia moisture nzuri au serum nzuri kwa ajili ya kufanya sasa ngozi yako ianze kung'aa vizuri. Kwa hiyo hapa hii ndio moisture, haichubui, itakuacha ukiwa na rangi yako hiyo hiyo. Moisture jinsi ya kupaka ni hivi, unakuwa unasambaza vizuri. Kama ni unamenawa mkono mwingine, utatumia mkono mwingine, utakuwa una massage namna hii, una massage namna hii. Mimi sitaki kutumia mkono kwa sababu mkono huu sijanawa. Usoni unatakiwa uwe msafi sana ili usipate chunusi za mara kwa mara. Kwa hiyo hapa ninafanya hivi kwa ajili ya kusambaza moisture ingie vizuri kwenye ngozi yangu. Lakini pia maeneo haya nitapaka moisture kwa sababu maeneo haya huwa yanapauka. Kwa hiyo nitahakikisha moisture inaingia vizuri na sehemu zote namna hii. Wakati unapakaa usiguse kichwa, Hakikisha umefunga taulo kama mimi hapa kwa ajili ya kufunika nywele zako zisiguse usoni kwako. Karibu sana My Fair Skin, na hivyo ndivyo jinsi ya kutumia seti yetu ya chunusi.
Chunusi usoni inazungumza juu ya hali ya miili yetu. Yaani mwili wangu mimi hauongei, lakini chunusi zinazo uso ndo uso wako wewe ndo unakuelezea wewe. Uso wako wewe ndo unakuelezea wewe. Umekasirika, hata kama utasema mbona sijakasirika, lakini tukikuangalia usoni tunaona huyu amekasirika, tunaona huyu anaumwa, tunaona huyu leo ana furaha tukikuangalia usoni. So chunusi huwa zinakuja kutueleza juu ya hali ya miili yetu. So unasema hizo chunusi kubwa kubwa mara nyingi huwa ni mchafuko wa damu ndani ya miili yetu. Kwa hiyo zinavyokuja usoni pale zinajitahidi kukuambia wewe uelewe, lakini watu